Tunafahamu hiki ni kipindi cha usajili, timu nyingi zinaendelea na usajili. Young Africans wakiwa wapo kwenye harakati zao za usajili wakimdondosha Pacome kutokea pale ASEC Mimosas akiwa ndio MVP wa ligi ya Ivory Coast akifunga goli 7 kwenye ligi kuu, assist 4 na akifunga goli 3 kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wazungumze, kiongozi wa matawi wazungumze kile ambacho kinaendelea kwenye usajili wa Young Africans kuelekea msimu mpya wa ligi kuu mwaka 2023 mwaka 2024. Mzee wangu kwema?
Kwema, salama.
Shwari kabisa. Young Africans wamefanya usajili, lakini pia wametoa wachezaji. Ni usajili upi na unaozungumziaje usajili wa Yanga ambao umefanyika hivi karibuni?
Kwanza nimemshukuru Mungu, mimi kama mwenyekiti wa tawi la Kurasini naitwa Mustafa Mohamed, kumuuza Fiston Kalala Mayele ambayo ingebaki ilikuwa tafulani sana kwenye klabu ya Yanga, sababu huwezi kusema wewe unamlipa milioni 45 alafu wengine tayari ingetuletea taswira ngumu kwenye timu yetu. Kwa hiyo nimewasifu viongozi, wametumia busara kumuuza Mayele kwa maslahi ya timu ya Yanga na kwa maslahi ya jina la Yanga kukuza, kwa sababu Yanga imeingia fainali, kuuza mchezaji ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ninachosema, baada ya kuondoka Mayele kwa maelewano mazuri na tumeachana vizuri. Kwa hiyo kinachojiri sasa hivi ni kusajili wachezaji, wanakuja kama mchezaji kutoka Ivory Coast, ni wanakuja kabisa kwa matakwa ya Yanga tunakoenda kwenye season mpya.
Yanga wamemsajili Skudu Makudubela, ni wamempa jina la waziri wa raha, lakini mchezaji ambaye ameenda kupewa jezi namba 6 ambayo imekuwa kiimbwa sana. Kwa namna ambavyo mtizama Skudu Makudubela aliwahi kuja kucheza na Yanga hapa katika mechi ya kombe la shirikisho hatua nusu finali dhidi ya Marumo Gallants. Ni usajili sahihi kwa umri wake na kwa namna ambavyo anavyocheza kwenye kikosi cha Yanga?
Hey, yule mchezaji wa kukosea alitusumbua sana. Japo tuliwafunga tuliwatoa, alitusumbua sana. Ni mchezaji anakuja kutakwa matakwa swa ya Yanga, matatizo yao ya Yanga yote atayafanya kuwa vizuri na namba anaiweza, sio mchezaji wa kufunzwa, wa kupewa maelekezo tu.
Jonas Gerard Mkude Nungunungu, zimekuwa story nyingi sana yeye kuja Yanga, kuna watu wameongea maneno mengi sana. Unadhani ni usajili wa mipango ya mwalimu ama ni usajili wa mipango tu ya viongozi kuamua kumchukua Jonas Mkude?
Viongozi wa Yanga akiongozwa na Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, wana busara sana, wakurupuki, wanaenda kwa usajili kwa matakwa ya namba. Na kuna watu tumewaacha kwa sababu hawana nidhamu, akiwemo kama Morrison katutia aibu Ikulu, anaenda kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa kweli ni kashfa kwa timu kama Yanga inaenda Ikulu, mchezaji anaongea vitu vya kiuni mbele ya rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa wachezaji kama wale tumewaacha na wengine tumewaacha kwa vigezo vyetu Yanga, kwa sababu ukiwa mchezaji samaki samaki tumekugundua sisi, tunaachana na wewe. Yanga ni kubwa kuliko mchezaji.
Yannick Litombo Bangala na Juma Shabani inasemekana huenda wasiwemo kwenye kikosi cha Yanga katika msimu unaoanza. Wamevunjwa mikataba. Kwa namna ambavyo waliperform Yannick pamoja na Juma Shabani, ni sahihi Yanga kuwaacha kwa kipindi hiki?
Ni sahihi viongozi wa Yanga waliobeba mzigo na rekodi wamefuatilia, wameona na kuna vitu wameviona wao ambao vinawaletea disturbance. Ni sahihi, wao ndio waliobeba mzigo, wao ndio wanajua kuwaacha. Asitokee mtu yote akaleta comment kuhusu kuwaacha wale waliobeba mzigo. Ni viongozi wa Yanga, wapi wanapata hela, wapi wanasajili ni wao. Kwa hiyo tusiwaingilie, tuwaachie. Usajili ni mzuri na Yanga inakuja katika season mpya na mambo mapya.
Yanga imesajili katika maeneo yote, bado eneo la namba 9 ambalo ameondoka Fiston Mayele, tunaona sitofahamu wakihusishwa kina Sudi Abdallah na wachezaji wengi tofauti tofauti. Musonda Kennedy, unaona ni mchezaji ambaye anaenda kuvaa viatu vya Mayele kwa usahihi. Yanga waache kutafuta striker ama Yanga bado aendelee kutafuta striker ambaye atakuja kuvaa viatu vya Fiston Mayele?
Na hilo siwezi kuitolea ufafanuzi sana kwa sababu ni swala la kitaalamu. Hilo siwezi kuitolea ufafanuzi, swala la kitaalamu, labda mwalimu wa saikolojia au mkurugenzi wa ufundi wa Yanga anaweza kuitoa ufafanuzi. Hilo liko nje ya uwezo wangu sababu na la kitaalamu zaidi.
Pre-season Yanga tunaona iko Avic Town, Djigui Diarra pamoja na Azizi Stefano Ki wamewasili leo, wamewasili jana, na leo wamefanya mazoezi kuelekea kwenye mashindano ya ngao ya jamii dhidi ya Azam FC. Azam wamecheza mchezo wao dhidi ya Express de Tunisi, kule Tunisia wamefunga goli 3. Yanga tumeona mmekaa hapa, Azam wako Tunisia. Utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa namna ambavyo Yanga wamejiandaa na kwa namna ambavyo unavyowatazama Azam, namna wanavyosajili na pre-season yao?
Soka letu la Tanzania, wewe hata uende Marekani, uende Uingereza chuoni, ukija hapa soka la Tanzania na taratibu zake. Sisi kinachotuumiza sana ni ngao nani nini, wiki ya mwananchi kuhusu timu ya Kaizer Chiefs ndio inatuumiza kichwa. Azam ni wadhamini wetu, vijana wetu tunawajua, matajiri wa jiji la Dar es Salaam tunawajua, tushawazoea, wala watupi tabu. Si kichwa na masikio. Sasa hivi tuko kwenye wiki ya mwananchi, hatumwazie Azam, sababu wiki ya mwananchi tunakutana na timu kama Kaizer Chiefs, timu tajiri katika ukanda wa Afrika. Umeelewa? Timu ambao rais wa CAF anatoka nchi yao ya Afrika Kusini. Ni sehemu matajiri kimpira, wenzetu wamewekeza. Kwa wao ndio wanotumiza kichwa kutana nao kujua kwamba tunatoa nuksi vipi kuanza msimu mpya.
Neno lako la mwisho kuelekea kwenye msimu mpya, lakini pia neno lako la mwisho ukiwa kama mwenyekiti wa tawi.
Mimi nasema kwamba wanachama wa Yanga na viongozi wenzangu wa matawi tuache maneno maneno, tuachie viongozi wafanye vitu vyao. Mpaka waliofikia hapo kwenye usajili ni 90%, bado 10% wafunge vilago, mambo maisha yaendelee.
Hao ni mashabiki wa Young Africans kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania.